Tunazidi kusagana mimi na kisi.
Kuna mtu ambaye anaangalia,
Azikisi wazungu wanakisiana mbona mara sasa tuongelee kwamba wazungu. Azi sisi ni ndugu. Mimi na mamangu kutana ni mamangu mimi hapa nabusiana mdomoni. Dada yangu huyu hapa pacha yangu. Kwa sababu we have love, ni moja ya upendo, ni kitu cha kawaida.
sio tu hivyo, ni afu mbona maisha ya kizungu wanaoishi hivyo? Labda masuala haya yaliyotokea ndo watu wanasema nani, lakini kwa sisi mapacha, tafadhali tutoeni kwenye upuuzi.
Toeni upuzi.
Hatuwezi kusagana na haijawahi kutokea na hatujawahi kufikiria hata siku moja kwanza tumeshushwa kwenye hii dunia. Kwa hiyo tafadhali tuheshimiane kwenye hilo swala. Hilo comment ilituboa. Kuna mtu alituingia hadi inbox.
Na picha zilipostiwa na sehemu tulionyolea, walitupush kwamba tunasagana. Hiyo comment iliniudhi sana kwa sababu tulikisiana.
Yaani
Yaani ilitufanya tulivunjika moyo, tukasema ni we have to do it, tuache na kila kitu.
ilituvunjika moyo mpaka tukasema tuache. Lakini thanks kwa brothers, hata brothers Cutting Master, dada yetu wa nyumbani alitutia moyo.
Dada Fatima,
Akasema hivi wadogo zangu nyinyi ni wasanii. Hapa mmepiga picha, mmecomment. Je, mkianza sanaa mkaanza kuchafuliwa kwenye mitandao ikitokea kiki nini? Lakini ndio hapo tukaona kweli tunabidi tukaze tuwe na, kwa sababu ile picha tulitaka tuijibu, na nashukuru mpata nini Maks Media itawajibu wa Tanzania.
tulitamani kumjibu.
Ile picha sisi ni mapacha. Hatukuwahi kufikiria kile kitu. Yaani sijui kwanza huyo mtu alikuwa na thinks what kwenye kichwa chake alikuwa anafikiria nini.
Kwa kweli.
Tulikuwa tunavaa culture. You see now hatujavaa. Zile culture tulikuwa tuzijua the meaning of that.
Ilikuwa ni rangi gani?
Culture za kama upinde wa mvua za.
Unajua
Kwa mimi nilikuwa najua, yani kwanza nilikuwa kwanza niko shule zile culture nilikuwa naivaa. Navaa ndani ya sweta ya shule na ficha. Nilikuwa napenda, naipenda kweli zile culture. Sasa lakini sikuwa najua maana yake. Ukiangalia hata picha za mwezi wa kwanza ambao tulinyoa pale kwa Cutting Master. Angalia ile picha, fuatilia, ile culture iko mkononi. Lakini ilikuja kutokea ile picha ya pili ya mwezi huu wa tatu tulipenda kunyoa. Watu wameongea sana, wametutukana, sisi tunaonekana kama tunasagana.
imeonekana na maana mbaya. Sure, yani iliniuma.
Twins. Yaani mapacha ambayo tumeshia utumbo, tumeshia maini ya tumboni kwa mama yetu.
Kera. Kila kitu.
Tufanye ujinga. Yaani sijawahi kufikiria kama mtu anaweza kufikiria ujinga kama huu. As like tumekiss.
Tumekumbatiana. Sisi tunakisiana kila mara.
Mimi na huyu hapa sisi
Yaani ni kila dakika.
tuna picha zaidi ya 20 na tukiwa watoto.
Tushazoea.
Tumekumbatiana, tumekisiana.
Kisiana. Hata tukiwaonesha zipo.
Sema sasa ukisema yani ile picha kwa kweli ilitukera, na ule alio comment kwenye ile atuliziona zile comment zenu na tumewaona.
Yeah. Lakini tuliamua tu kuwajibu sababu tutaka kuwajibu vibaya.
Kiukweli haikupendeza. Kama wewe una mood yako mbaya sio lazima ucomment. Watu wanaingia kwenye live za TikTok tunaona wanagombana sana, watu wanatukana.
Kwa nini umtukane mtu?
Kama wewe una nini, kwani wewe lazima utype? Wewe CMB zake si ndo kaingia live. Kwani wewe lazima mcomment? Muangalie basi, au kama unataka usimwangalie au zima data.
Block au achana naye.
Kwani ulimfollow ukamwangalie sasa?
Yeah, kweli. Yaani vinakera.
Mnatukana watu mitandaoni. Hichi kitu kinauzi watu wengi. Sio sisi wasanii wengi wanatukanwa. Hata sio wasanii, hata watu tu wa kawaida. Mtu anajisikia tu ana mahasira yake.
Sana vibaya, una sura baya.
Kichwa kibaya, mdomo umekaa paka kama kwenye masikio.
Kichwa.
Unamwambia mtu aliyoumbwa na Mungu aliyofanya kazi yake. Kaka usicheke. Jana kuna comment nilisoma kwenye
Anakwambiaje?
Iliniuma sana.
sio sisi. Ile comment ni ya mtu TikTok.
Aliambiwa chumvi.
Dada watu wamepost picha yake tu nzuri anaimba. Mtu kamcomment kichwa kibaya. Kiko kama sijui nini. Mdomo huo mkubwa sana umefika kwenye masikio.
Kama masikio.
Wewe umeumba.
Hey.
Wewe ushaumba.
Hata simizi.
Wewe unaoandika hivyo una kizazi, watoto wako wana kizazi, watakuja kuzaa.
Ujue kusema hivi, yeah.
Wewe unajua watazaa kitu gani?
Yeah, kweli, wenyewe wafikirie.
Sisi ni binadamu. Hebu tufikirie jinsi ya kunani tunavunjana moyo kwa sababu sisi pia tuna mioyo ya damu. Unavyoniandikia comments kama ile na feel bad.
Yeah.
Hata ukiangalia ukiambiwa vile utajisikia vibaya. Yule ni mtu ameumbwa kama wewe.
Afu hajajiumba, amezaliwa, amejikuta tu kashakuwa mtu mzima. Yaani hivyo ndio sura aliopewa.
Lakini pia naomba watu msiwe hivyo kiukweli.
Kwa nini mcrush vile? Yaani ilituuma kwa kweli. Sio vizuri, ilikuwa mbaya, tulitamani kuwajibu ila sio kama tulishindwa, tukaambiwa tuka cool down kwa sababu tukaambiwa hizi nyinyi ni twin, mtu anafikiria hivyo ni mpumbavu.
Tulichoamua ni maamuzi.
Kwa sababu ni mpumbavu mtu anafikiria vile. Kwa sababu tunazidi kusagana mimi na kisi.
Kuna mtu ambaye anaangalia,
Azikisi wazungu wanakisiana mbona mara sasa tuongelee kwamba wazungu. Azi sisi ni ndugu. Mimi na mamangu kutana ni mamangu mimi hapa nabusiana mdomoni. Dada yangu Huyu hapa pacha yangu. Kwa sababu we have love, ni moja ya upendo, ni kitu cha kawaida.
Sio tu hivyo, ni afu mbona maisha ya kizungu wanaoishi hivyo? Labda masuala haya yaliyotokea ndo watu wanasema lakini kwa sisi mapacha, hem tafadhali tutoeni kwenye huo upuuzi.
Toeni upuzi.
Hatuwezi kusagana na haijawahi kutokea na hatujawahi kufikiria hata siku moja kwanza tumeshushwa kwenye hii dunia. Kwa hiyo tafadhali tuheshimiane kwenye hilo swala. Hilo comment ilituboa. Kuna mtu alituingia hadi inbox. Yaani yule kijana ametuposti, amecomment kwenye zile posti zetu za picha, akatafuta tena inbox.
Kaja tena in bold.
Tulimblock, lakini issue ya kublock sio nani, tungeamua kumshtaki kwa sababu ana evidence gani tunasagana? Ana evidence gani?
Ana ushahidi upi?
Hana evidence.
Upi?
Ameshatuona sehemu tumefanya ujinga.
Yeah.
Hana. Kwa hiyo hebu tuwe tunaangalia na maneno pia.
Tuheshimiane, tu respect ya.
Respect ni muhimu kwenye maisha.
Kwani tunapendana wote, yani tunapendana wote.
Tunawapenda kiukweli.
Mimi siwezi hata kuona hata umejiposti nikakutukana kusema vibaya. Mimi no, kwa nini?
Uwezi, kwa nini kutukana?
Kama nisema ku like nita like. Kama nisema ambacho sijaona sio kizuri napita tu.
Hajanipendeza natoka.
Yani sio lazima nikutukane.
Sio lazima, maisha yapo hivyo.
It's not good.
Okay, umesema kwamba ulikuwa umevaa ule upinde. Hiyo nembo ya upinde na mlikuwa mmevaa wote pamoja?
Yeah.
Ndio, hata ukitafuta picha utaziona kwenye picha utaziona.
Ni sare tulikuwa nao watu wote.
Lakini kwa sababu tuli respect walivyo, kuna mtu alicomment vizuri.
Na baadaye tukaambiwa kweli
Hakucomment vizuri lakini aliandika tu hizo culture walizovaa mkononi waambiwe wazivue zina maana za usagaji.
zina maana.
Yule ndo nilimuelewa. Lakini wale waliokuja wanasagana, wapumbavu, usijua nini, ma nini nini nini, matusi kibao.
Hiyo ya nini ni shoga tu nini.
Lakini wale andika ile hizi zile culture zina maana.
Licha ya wao kuandika, kuna ambao tuliongea nao direct ya wakatuambia hizo wadogo zangu.
Bwana tulivua. Hatukuwa tunajua. Hatukuwa tunajua for really.
Tena kuna kaka alituambia, akatuambia hizi wadogo zangu tu vueni, kwa sababu hata kama kweli ina maana 1 2 3, japokuwa haisio rangi zote, lakini zitoeni kwa kutoa tu ile hamaki ya watu. Kwa hiyo ndio maana tulizivua, sio kama kwamba tuliogopa. Tungeamua kuzivaa tungezivaa mpaka leo, lakini kwa sababu zimeshasemekana zina maana mbaya, zivueni.
Na tulikuwa hatujui.
Na tulikuwa tuzijui, tulikuwa tukaziweka pembeni, lakini zipo ndani, sio kwamba yaani tulizivua kwa sababu tu ya heshima ule kaka.
Toa.
Lakini sio kwamba tuliogopa zile comment nini, no. Kwa sababu mbongo anataka kumpangia kila mtu, anataka kumpangia avae nini, ale nini, aishije mbongo. Wabongo tunavyofikiria. Unaweza kumtathmini tu kama mtu kwani amevaa vile? Si angevaa kitu fulani, lakini unajua na gharama ziki.
Kwani amesuka nywele mabutu? Si angesuka ebo ebo ndo angependeza.
Kwa nini?
Ulimpa hela kwenda kusuka ebo ebo baba?
Yeah, sio vizuri.
Au ulimpa hela kusuka hiyo mabutu? Lakini binadamu sisi tunatofautiana utazamo, ndio maana inabidi uwe humble tu kwa kila kitu. Upokee kila mtu mtazamo wake kwa sababu tunatofautiana.
Yeah, malezi.
Kila mtu ana things yake, ana maisha yake, ana changamoto zake. Akikufikishia kitu inabidi upokee kwa nani. Sisi tulikipokea vibaya, baadaye tukacool, maisha yakaendelea, hatukuwahi kumjibu mtu, hatukurespond text ya mtu yoyote, tulikaa cool. Baada ya kujua maana ya kile kitu tulikitoa mkononi, tukaachana nacho, maisha yakaendelea. Lakini mtu angekuja DM akasema tu, ah, hizi sio nzuri. Sasa una comment unatukana, yani hivyo sio vizuri. Hajanipa solution na hatukuwa tunajua hivyo.
Kutukana.
Nataka kusema kwamba mlikuwa hamjajua kwa sababu kile kitu kilikuwa kimetokea muda mrefu sana, alafu ile nembo hiyo ni mara nyingi sana ilikuwa ikitumika.
Na kuhusu
Ile sio nembo.
ndiyo sio nembo bwana.
Ile culture imekaa, wanasema sijui ni nchi gani?
Hii si nchi kabisa.
Let's say ni upinde wa mvua, lakini sio kama zina rangi nyingi nyingi.
Sio zote. Hazilingani, sio saba tu. Zile zingi zimezidi zile.
Zile wanasema zina rangi saba, ila zile zimezidi rangi saba, ziko 8 9. Yes. Kwa hiyo zile ni kama nchi fulani ila hatuzijui, lakini inafanania na upinde wa mvua. Sasa
Na vipi kuhusiana na mama yako, labda aliwahi kukupigia simu kuhusiana na hicho kitu?
Kama sijui ziko 4 si 5.
hapana, hapana, kwa kweli mamangu hajawahi. Kwa sababu mamangu mimi sio mtu wa mitandao.
Yeah, sio mtu mtandao kabisa.
Yeah. Na pia ukitaka ninavyoongea na wewe sasa hivi bro, pita kwenye mitandao ya kijamii, angalia wadada wengi wamevaa sana zile kacha mmoja mmoja ambaye hana twins. So na yule dada aliyovaa ile kacha ni anasagana yeye peke yake. Kuna wengi tu tunawaona mitandaoni wamepiga picha amevaa kile culture. Sisi tushakivua sawa. Lakini zile kacha watu wengi wanazivaa sana.
Huenda ni ishara fulani inaonesha, lakini pia kwa upande wako wewe ambavyo umekiri kwamba ulikuwa uifahamu maana yake, lakini baada ya kuambiwa kwamba ina maana hii na hii, lakini ukaweza kuitoa. Kwa maana hiyo umeappreciate kile kitu ambacho tayari baada ya kukifahamu ukaona hakifai tena kukivaa kutokana na kina madhara hivi na hivi.
Hakifai.
Lakini kuna baadhi ya watu baada ya kufahamu lakini bado wanaendelea, hawa tunawatafsiri vipi?
Wana support.
Wana support.
Yeah.
Kwa upande huo mwingine tukija kuangalia kwamba Kwa vile mlikuwa mfahamu, tunawaambia Watanzania kwamba mimi nilikuwa sifahamu kabisa na msiniweke kwenye kundi hilo kama ambavyo mlikuwa mnaamini.
No.
Yeah, yani Watanzania msituweke kwenye hilo kundi na hatuwezi kuwepo.
Na mambo ya kisi ni ya kawaida.
Mimi huyu ni pacha yangu. Tushazoea hilo swala kubusiana tu kwenye shavu, kwenye paji kawaida. Nikiwa nimelala na mwaga lese natoka amelala. Pacha bye mwa kwenye paji nimeondoka. So picha ile ya mtazamo wa kukisiana iliambatana na zile culture.
Na zile culture ndo walichohisi.
Kwa hiyo watu ndo walipo. So tumezivua culture na sisi hatupo kwenye lile kundi. Huyu ni pacha yangu, siwezi kuacha kumbusu.
Iko tu hivyo.
Yaani hicho kumbusu, kubusiana ni swala la kawaida.
Kawaida.
Mimi
Yaani mtu mwenye akili ukikaa chini ukafikiria ni vitu vya kawaida sana.
sio tu pacha yangu, mimi dada zangu, mimi sina dada mmoja. Dadangu wa kuzaliwa tu mmoja yuko mmoja, lakini dada zangu ni wengi.
Hata nikutana na dada yangu ambaye tunapendana hivi.
Wow, za siku nyingi jamani, umependeza mdogo wangu.
Ina maana wale tunasagana nao.
Salamu. Sasa kwa hiyo vile inakuwa na maana mbaya. So sisi tulivyojua tumeshazitoa. Ila mtu ambaye anaendelea kuvaa na ameshaona hii interview, anaendelea kuvaa na ashajua hiyo culture ni ina maana gani na ameiona. Sidhani kama inapendeza aendelee kuivaa. Kama alikuwa juu pia anaweza kavua tu kuepushana na zile nini tafaruku wa watu. Anaweza kavua culture.
Na sio kitu kizuri pia.
Yeah.
Sio kitu kizuri, ila zile culture wanavaa watu wengi sana kiukweli.
Kuelewa ni kitu kidogo sana.
Kwenye hapa tu tunakutana na watu wengi. Hata jana nimekutana na dada si watano. Wamevaa wengine kwenye mtandao, wengine live kwenye daladala amepanda. Tunawapenda sana.
Sana.
Tuna vingi tunaviandaa kwa ajili yenu.
Yeah.
Jiandaeni kusikiliza, kuvitazama.
Tupo kwa ajili yao.
Tunaomba pia, yes, tu kwa ajili yenu hapa. Tunaomba pia mtupokee vizuri, support zenu, mashabiki zetu.
Support.
Sisi na sisi pia tunahitaji kufika malengo. Kwa hiyo mtu support hivyo, tunawapenda sana kwa kweli.
Yeah. Tunafanya kwa ajili yao pia. Kwa ajili ya nchi yetu Tanzania tunaipenda. As we push tunafanya kwa ajili ya hivyo. Yaani sisi pia ni unavyotuona tu hivi ni yani mtu akishatuona tu hivi ana enjoy kutuona tukiwa tumevaa sare juu mpaka chini anafurahi. Kwa hiyo vyote vinatokana na gharama. Kwa hiyo support yenu ya kutupush somewhere inatakiwa kama mashabiki. Yeah.
Ni comment ipi ambayo mara nyingi sana unakutana nayo kwa upande wako wa mitandao ya kijamii na inakuuzi sana, na je, huwa inatoka kwa upande gani, jinsia ya kike, ya kiume?
Jinsia ya kike
Wote kuna kike na kiume.
zote tu.
Yeah.
Comment ipi?
Comment ya ku nini? Let's say.
Wali.